Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Tazama mtu huyu, e Bwana, amekuja mbele zako kula na kunywa na kufurahi, e Bwana. Damu yako yenye uweza, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye mamlaka Mtakatifu Fadhili siku ya leo ikamtakase, ikamuoshe. Baba, mioyo yetu i wazi, masikio yetu yapo wazi. Tumekuja kusikia, tumekuja kuchukua, tumekuja kupokea uponyaji, tumekuja kupokea uzima, tumekuja kumiliki, tumekuja kuinuliwa, tumekuja kwako Bwana, kwa kuwa Mungu ni fundi, tumekuja kutengeneze. Kwa kuwa Mungu ni mfinyanzi, tumekuja kufinyanzi, tumekuja kufinyange, tumekuja kufinyange. Baba, hii siku ya leo umesema ulichokifanya wewe hakiwezekani kupunguzwa wala kuongezwa. Ninakuhimidi na kutukuza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae. Andika somo letu. Asante Mungu, asante Mungu wa Eliya. Haleluya. Maana tukisema tu asante Mungu, dunia ina mamungu wengi. Maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, tazama nimekufanya wewe kuwa kama Mungu. Ukisoma Wakorintho ya pili 4:4, ambao Mungu wa dunia hii, Shetani ni kama Mungu wa dunia hii, na Biblia inamtambua hivyo. Ukisoma Zaburi 82 mstari wa 6 inasema kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu midogo midogo, wana wa aliye juu. Maanake miungu ni wengi, ila Mungu ni mmoja, ndio maana inaitwa Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunasema asante Mungu wa Eliya.
Amina.
Kwa nini awe ni Mungu wa Eliya asiwe Mungu wa wengine? Mungu wa Eliya ni Mungu anayejibu kwa moto.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni Mungu anayejibu kwa moto,
Amen.
kwa sababu kizazi hiki kimewekwa akiba kwa ajili ya moto, na majaribu yanachoma kama moto, na dawa ya moto ni moto.
Chase. Amen.
Haleluya.
Amina.
Yatosha sisi kumwambia Mungu asante.
Ndio.
Haijalishi tunakutana na changamoto gani, haijalishi unakutana na nini, haijalishi unaishi kwenye maisha gani, lakini yatosha kumwambia Mungu asante.
Chase. Amen. Yeah. Amen.
Tunapomwambia Mungu ameziumba mbingu na nchi asante, maana yake tunaomba tena.
Ndio. Amen.
Yeye anatupa uzima, anatupa amani, anatupa afya. Jifunze kwa habari ya Yusufu.
Ndio.
Biblia inasema Yusufu aliuzwa na ndugu zake, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Chase.
Alipokuwa nyumbani kwa Potifa, Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Ndio.
Baadaye akawekwa gerezani, Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Amen.
Baadaye akapelekwa kwa Farao, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Haijalishi leo upo sehemu gani, unapitia nini, lakini yatosha kumwambia Mungu asante. Yakobo anasema furahini mtakapoangukia kwenye majaribu. Jaribu alikuwapata ninyi ilikuwa ni kawaida ya wanadamu. Haleluya.
Amen.
Ni kweli unapita kwenye moto, lakini miali yake haitakuunguza, haitakuteketeza.
Ndio. Amen.
Ni kweli unapita kwenye maji mengi, ni kweli unapita kwenye uvuli wa mauti, kwenye uvuli wa mauti, lakini nakwambia hivi, Yesu Kristo aliyesema yote yamekwisha, alishakuvusha.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Jifunze kusema asante.
Amen.
Jifunze kusema asante.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Asante Mungu wa Eliya kwa uumbaji. Asante Mungu wa Eliya kwa kuwa ni fundi.
Ndio.
Kila tupo leo unazidi kututengeneza. Asante kwa kumtengeneza mtu huyo. Asante kwa kutengeneza ndoa yake. Asante kwa kutengeneza kazi ya mikono yake. Asante kwa kutengeneza biashara yake. Asante kwa kutengeneza uchumi wake.
Amen.
Mungu wa Eliya, wewe ni Mungu ambaye upo na ulikuwepo.
Ndio. Ndio. Amen.
Na hata sasa upo na unatenda.
Amen.
Wewe ni niko ambaye niko, upo na mkono na utakuja. Naam, umo katikati yetu.
Yes.
Ninakuhimidi na kukutukuza kwa fanya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Baba, asante kwa ajili ya kazi yako njema uliyoanzisha kwenye maisha yangu, uliyoanzisha kwenye maisha ya mtu huyo. Asante mfalme wa milele, asante mwenye nguvu zote. Ninakuhimidi na kukushukuru Baba yangu kwa siku njema hii leo, maana ni wengi ya Bwana walitamani wawepo, lakini mimi ni nani? Mimi ni nani hata nipe zawadi ya uzima? Mimi ni nani hata nipe zawadi ya kukanyaga madhabahu ya utakaso? Baba, tazama, nimekuja, nimekuja Bwana, moyo wangu wazi, Mtakatifu wa Israeli, na mtume amekuja kama jinsi alivyo. Mungu wa Eliya. Baba, tazama, tangu mwanzo Mungu vitu vyote ulivyoviumba ulisema ni sawa, tena vya kupendeza, vilikuwa ni safi. Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Huyu ni Yesu Kristo anasema, muda wakati yupo ulimwenguni, yeye alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Kwa Yesu Kristo, yeye ni nuru kubwa.
Amen.
Yesu Kristo yeye ni taa kubwa, yeye ni mwangaza mkubwa.
J. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ani Biblia inakutambua wewe sio masikini, wewe sio mgonjwa, wewe sio yatima, wewe sio mjane, wewe sio ombaomba, wewe sio tasa, wewe sio mtumwa. Biblia inakutambua wewe ni nuru ya ulimwengu. Lakini mashetani wamekamata uzima wako wakautupa gizani, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa 1 mpaka wa 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ali Mungu ameumba, likaja giza. Wewe ulianzisha mahusiano, yamekuja matengano, zinakuja vurugu ndani ya ndoa. Wewe ulianzisha biashara, zinakuja hasara, zinakuja shoti, yameingia madeni. Wewe ulitegemea kupata faida, lakini badala yake unapata hasara. Nasema siku leo, Mungu wa Eliya yeye anajibu kwa moto. Moto wa Mungu wa Eliya ukasafishe sasa, ukaondoe sasa takataka zote za kiroho, za kimwili kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Wakati unaanzisha jambo ulitumainia kupata faida, lakini badala yake unajikuta ni mtu mwenye kupata hasara.
Ndio.
Unasema hata lini, hata lini yale, hata lini yale, wa Mungu na mimi, lakini mbona napita kwenye mateso, mbona nazidi kila jambo leo, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Hii siku leo tunasimama kinyume na nguvu zote za kichawi, na nguvu zote za giza, na nguvu zote za ushirikina. Tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, tunazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema, mimi ni nuru, mimi ni nuru.
Mimi ni nuru. Mimi ni nuru.
Ee giza, huna nafasi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi ni nuru.
Wewe giza. Nafasi. Nuru.
Wewe ni nuru.
Amen.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Maana yake kwenye mafanikio yanahitajika yawepo nuru, kwenye ndoa, kwenye Biashara, kwenye kila kitu lazima nuru iwepo. Haleluya!
Amen.
Tasoma kitabu cha Zaburi 143, Zaburi 143 mstari wa kwanza mpaka wa 12, lakini nitaishia wa 4. Ee Bwana, usikie sala yangu, usikilize dua zangu. Kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako, wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki. Sura ya tatu, sura ya tatu.
Ndio.
Maana adui amenifuatia nafsi yangu, ameitupa chini uzima wangu. Yaani uzima wako umetupwa chini. Ndio maana siku hizi umekuwa ni ombaomba, siku hizi umekuwa ni mtu ambaye umepoteza tumaini, umepoteza nuru. Biblia inasema hivi, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekwisha. Hii siku ya leo nuru yako ikaja kwa jina la Yesu. Maisha yako ikawe nuru, maisha yako ikawe nuru, ndoa yako ikawe nuru, huduma yako ikawe nuru, vipawa vyako vikawe nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Uchumi wako ukawe nuru.
Amina.
Maana adui amenifuatia nafsi yangu, ametupa chini uzima wangu, amenikalia mahali penye giza. Hadi Biblia inasema amenikalisha mahali penye giza. Na adui amekukalisha mahali penye giza kwa jina la Yesu Kristo. Ninatoka gizani siku leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatoa nafsi yangu gizani, natoa nafsi yako gizani, natoa nafsi yako gizani kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote wanashika maisha yako hii siku leo, ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo, waachie ndoa yako, waachie tumbo lako, waachie afya yako, waachie watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maana imeandikwa, maana imeandikwa, vita ni vya Bwana. Huyu nani huyo anafanya ghasia juu ya maisha yako? Huyu nani huyo anafanya ghasia juu ya ndoa yako? Biblia inasema waseme neno wao utasimama. Hii siku ya leo ninaangusha maneno yao yote waliyosema kwamba ni hivyo, wasema hivi, kwa nini sio hivyo hivyo?
Mimi sio hivyo hivyo.
Sema tena, angani hawajakusikia, hamsini hawajakusikia, kuzimu hawajakusikia, kwenye mapeo hawajakusikia.
Mimi sio hivyo. Mimi sio mimi sio mimi sio hivyo hivyo.
Haleluya!
Amen.
Wewe sio masikini. Yesu Kristo alifanyika masikini kwa masikini yake yeye, wewe waweza kuwa tajiri. Mbingu zinakutambua wewe ni tajiri, lakini wanadamu wanajua ni masikini. Sio mimi sio masikini kwa jina la Yesu.
Maskini kwa jina la Yesu.
Hawajakusikia kijijini kwenu, hawajasikia.
Mimi sio maskini. Mimi sio maskini.
Yesu ya kwanza amekufungia, hajasikia.
Maskini kwa
Wewe makaburi aliandika vitu vyako, mtasikia.
sio maskini kwa jina la Yesu.
Sema ninatoka gizani, ninatoka gizani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninatoka gizani. Ninatoka gizani. Jina la Yesu.
Giza la magonjwa, giza la matatizo, ninatoka kwenye hilo giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatoka kwenye mateso, ninatoka kwenye huzuni, ninatoka kwenye Yesu Kristo. Mimi ni kichwa, mimi sio mkia, mimi ni wa kwanza, mimi sio wa mwisho, mimi ni wa juu, mimi sio wa chini, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni nuru.
Mimi ni nuru.
Haleluya!
Amen.
Mtu mmoja apige makofi, mtu mmoja aseme amina kubwa.
Amen.
Mtu anayenielewa aseme amina kubwa.
Amen.
Ni kweli maadui wamechukua maisha yako wakawapeleka kwenye giza kule makaburini, wakawapeleka kwenye giza kule njia panda, lakini kwa kuwa Mungu Eliya amekuja kwako, kwa kuwa madhabahu ya utakaso amekuja kwako, hii siku ya leo Mungu wa haki akasimame kwa ajili ya maisha yako, akasimame kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Nasema hivi, Mungu asikutazame wewe, bali atazame ile mateso aliyopata pale msalabani, bali atazame ile aibu aliyovuliwa nguo pale, akatemewa mate, akapigwa mijeledi. Mungu akatazame, akaangalie, Mungu akakukumbuke. Bwana amekuchora kwenye kiganja chake, Mungu akatazame mkono wake, Mungu akakukumbuke, akakuijilie. Hii siku ya leo akaje kwako, kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye jamii yako, akasafishe, akatakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu. Roho yako ikainuke tena, nafsi yako ikainuke tena.
Amen. Amen.
Pokea kuishi kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kuishi kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kuishi kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yatosha kusema asante.
Ndio.
Maana kwa msaada wa Mungu tunaruka ukuta. Haijalishi umepokea beria hii siku ya leo, kwa msaada wa Mungu beria zote nazipiga kwa jina la Yesu, ninabomoa kwa jina la Yesu, kwa fungu la chuma penda kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana imeandikwa jina la Bwana atapendwa kabisa toka juu mbinguni. Bwana Mungu atapiga radi na mkoani ya Bwana kila ngome zao, kila kambi zao, kila mashauri yao, kila vikao vyao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu hiyo, hiyo damu hiyo, pokea damu ya Yesu Kristo, pokea damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye familia yako, naweka damu, nazungusha damu kwa jina la Yesu Kristo. Wametengeneza maroho machafu ndio yanakuandama, wametengeneza maroho mabaya ndio yanakuzunguka. Nasema hii leo, hii siku ya leo, hili neno hili kwa jina la Yesu Kristo ni kwa ajili yako wewe unayemtazama, ni kwa ajili yako wewe unayemsikia, kwa jina la Yesu Kristo. Hili neno sio la mtu mwingine, bali ni la kwako wewe. Toka gizani huko kwa jina la Yesu, njoo nuruni kwa jina la Yesu. Maisha yako yakawe nuru, biashara yako ikawe nuru, watoto wako ikawe nuru, afya yako ikawe nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana imeandikwa nuru yang'aa gizani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Yohana 1, Yohana Mtakatifu 1, mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 5. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Ndani yake ndimo limekuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Amen.
Pokea nuru kwa jina la Yesu.
Pokea
Pokea nuru kwa jina la Yesu.
pokea.
Sema asante Mungu wa Eliya.
Asante Mungu wetu.
Sema asante Mungu wa Eliya kwa kunipa nuru, kwa kunifanya kuwa nuru katika dunia hii, katika ulimwengu huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Mungu wetu. Kufanya kuwa nuru katika dunia hii, katika ulimwengu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya, amen.
Amen. Amina.
Baba, ninakutukuza kwa ajili ya neno hili, ninakuhimidi na kukuinua katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Piga makofi kwa ajili ya neno la asante. Haleluya.